Pipeline ambayo italeta maji kutoka Kiambu ikuje Kasarani, ikuje mpaka Embakasi, ikuje mpaka hapa airport. Hiyo mfereji kubwa ikikamilika miezi michache ijayo, mutapata maji ya kutosha hapa Kasarani. Neguo kana tiguo? Neguo. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kasarani, leo mimi nimefika hapa kwa sababu, je, nyinyi mko na habari tuko na serikali ingine tunaunda mwaka huu? Mnajua kuna uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Watu wa Ruai, nyinyi mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Ati Ruai, ninawauliza, mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Kuna majamaa ati wanataka kutupanga, ati wako na candidate wao, ati candidate ya system, ati candidate ya deep state. Mimi nauliza nyinyi, wakikuja na candidate ya system na deep state, kwani nyinyi wananchi hamuna candidate wenu? Mumejipanga na candidate wenu? Mumejipanga na candidate ya wananchi? Tunawaambia wale watu wa deep state na hoteli na ofisi, candidate wao ya kupanga mambo yao na kulinda maslahi yao hatuna haja nayo. Hawa wananchi wamejipanga na wako na candidate wao wa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Wanatuambia ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Sisi tunawaambia hawa wananchi wanataka kwanza tubadilishe uchumi, watoto wao tuwapangie ajira na kazi zao, tupange biashara yao kwanza. Watu wa hapa Ruai, mimi nauliza nyinyi, ati wanataka hawa watu watatupanga na ukabila? Ati wanataka kutupanga na vitisho? Ati wanataka kutupanga kwa kutuuzia uoga? Nyinyi ni watu wa kuuziwa uoga? Tunawaambia wale wanataka kutuuzia uoga, tafadhali mtuheshimu kidogo. Sisi tuko na akili ya kutosha. Wacheni kutuuzia ukora, wacheni kutuuzia vitisho, wacheni kutuuzia uoga. Hatuna soko ya ukabila. Sisi tumeungana kama Wakenya na tunataka kutembea pamoja. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ati wamemwambia mzee wa kitendawili ati atafute pesa kidogo, ati akuje apatie hawa vijana handout. Mimi nauliza bwana Kitendawili, please, wewe ni mzee, wacha madharau kwa vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wa Kenya wamesoma, wako na certificate, diploma na degree. Hawa wanataka kujipanga na ajira, wanataka kujipanga na biashara. Bwana Kitendawili, hawa sio watu wa kupanga na handout. Ama ni aje vijana wa hapa Ruai? Tunakubaliana? Na ndio mimi nasimama hapa kwa sababu hawa vijana sio wa kupangwa na handout. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kabla hawa watu wajatuletea mambo ya rege, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Nataka msikie vizuri, nataka nirudie. Sawa sawa, nataka nirudie. Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio hawa vijana wa Kenya waweze kupata ajira. Neguo kana tiguo? Neguo. Ndio mimi nawauliza. Mimi nataka tena niseme jambo la pili. Tumesema kazi ni kazi. Tumesema wera ni wera.
Hata kama biashara yako ni ndogo, wewe mtu wa Ruai, ni jukumu letu tupange ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Na ndio mimi nawaambia asilimia 80, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? Na hawa biashara wa chini hawana pesa ya kuinua biashara yao kwa sababu hawajulikani kwa mabenki, hawana security kuko kwa benki, na ndio sababu wanakopa pesa kwa Fuliza ama kwa Shylock. Na ndio sababu hawa wananchi wengi leo wamerundikwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza na madeni ya Shylock. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu, sawa sawa, nasimama hapa mbele yenu kuwaambia hivi, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa, these small people. Na hiyo pesa bilioni 50 hautafuata kwa county, hautafuata kwa constituency. Hiyo pesa ya biashara yenu tutalete mpaka ward. Watu wa Ruai mtakuwa na pesa.